Kwa hivyo tukienda kumwomba Mungu wetu atupendaye, Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi, Mungu mkuu na mwenye uwezo, ndio yeye ametupa amani na furaha na uzima.
So as we move to prayers, to pray to our God who loves us, God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our father missionary, and the founding mother, the great God with the power. It is him who gave us the peace and joy and the wholeness.
Tumshukuruni Mungu na kuombea ndugu hao ambao wameleta barua zao na wale.
Let's thank God. And we pray for these brethren who have brought their requests.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao, tena awape haja za mioyo yao, awaponye haja za mioyo yao, tena awatimizie haja za mioyo yao, na Bwana Mungu wetu atawapa katika Kristo Bwana wetu.
God to grant them their heart desires. Again, to grant them their heart desires. To heal them of their heart desires and grant them their heart desires. And the Lord will give unto them in Christ Jesus our Lord.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Atawapa kwa jina la Yesu.
He will give them in the name of Jesus.
Tena tumshukuruni Mungu wetu.
And again, let's thank our God.
Na watu wameokolewa Chonyi hii, badala ya kuchukua mahindi na unga kumwaga makaburini,
And people have been saved in Chonyi. Instead of taking flood maize pouring on the graves, they are saved today.
wamepona leo. Sherehe hizo hakuna tena hapa Chonyi
There are no such ceremonies today
za kusaga unga kwenda kumwaga makaburini.
of taking the flood pouring on the graves.
Utaona hata wale ambao hawajaokoka wanasema tunaomba mhubiri aje atuzikie mtu wetu.
You find that even those ones who are not saved, they say that we are asking for a preacher to come and bury our pastor.
Hata wale hawajaokoka wale wanasema tuite pastor aje azike.
Even those ones who are not saved, they say, let's call pastor to come and bury.
Lengo wanakataa kuzika kile kienyeji ili wadaiwe matanga.
The idea, they do not want to bury the traditional way so that they be indebted to come to the street.
Ndio lengo sasa.
That's the idea.
Maana wanasema tukumzika kienyeji, kile kimila chetu tumejivika deni sasa la kuchinja mbuzi na ng'ombe.
Because they say that when we bury him traditionally, our tradition, then now we've indebted ourselves of slaughtering goats and cows.
Ndio tunataka pastor.
So we want a pastor.
Wakisema wanataka pastor, tunapeleka pastor sisi.
When they say pastor, we take a pastor.
Maana hahubiri hao walio huyu aliyekufa,
Because he does not preach to the dead,
wanahubiri wale walio hai wale.
he preaches to the living.
Na nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
And I thank God of the founder.
Mimi nilikuwa nikaandika barua mpaka missionary akaniambia andika watu hao waokoke.
I would write prayer requests until missionary told me that the cashew nuts finish it's the people to be saved.
Si mikorosho ipone, hawa waokoke. Wakipata pesa za korosho wanaoa watoto wadogo, watoto wadogo wanawafanya wake na kunyang'anya na mke mwenzake mwingine.
When they get money from cashew nuts, they marry young, young girls and young girls and take each other's wives.
Oh, kageuza kuandika sasa.
Okay? So then I changed my writing.
Ndio leo Chonyi imeokoka hii.
That's why Chonyi is saved today.
Nafikiri imeokoka bure. Haiokoka bure.
It was not saved in vain.
Niliandika maombi wakati wa baba missionary.
I wrote prayer requests during the time of the father missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye akawa na mzigo na hilo neno kabisa.
And he was burdened about that.
Ndio leo ukienda Gandini Vevesi,
That's why when you go to Gandini and Vwevwesi,
hiyo Vevesi na Gandini na ndio shina la Chonyi hilo.
Vwevwesi and Gandini is the root of Chonyi.
Huko ndio kule kabisa ngomeni kabisa kule.
That's where many things could happen.
Cha Simba huko.
In Chasimba.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa uone wanapiga makofi.
Now you see them clapping.
Kuna mtu kwa julu wewe na Mungu wapi?
And they sing. Okay?
Wanaimba siku hizi.
They sing nowadays.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Ndio tuna deni la kuhubiri sasa.
So you have a debt to preach.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukitulia na kupendana sisi kwa sisi, ndio tukitoka nje Mungu anapokea.
If you be settled and loving one another, so when we go out, God is received.
Hapokei watu hao wenyewe wanachukiana.
He does not receive people who hate one another.
Ndio nimengoja neno hilo litimie kwetu.
And we are waiting for that to come to pass.
Na limeanza kutimia.
And it is coming to pass.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaenda vitani tena hampendani.
You are going to war, yet you don't love one another.
Shetani atawararua.
The devil will roar you.
Lakini upendo huo ukiingia na kuhesabiana bora, basi mkienda nje Mungu anafanya kazi.
But when the love comes and esteeming each other better, when you go out, God works.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Na nashukuru Mungu wa baba missionary.
And I thank God of the Father missionary.
Kwa hivyo tumshukuruni Mungu kutupa mvua ya chakula.
So let's thank God for giving us rain for food.
Na tumshukuruni Mungu kwa kuanza kuturegesha kwa furaha ya kwanza ya wokovu.
Then again we thank God for starting to restore to us to the first joy of salvation.
Tuseme Bwana umeanza, tutimilizie amani hiyo na upendo huo.
We say, God, you've started, fulfill that peace and that love.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Bwana utuokoe na kila lisilo la kufaa barabarani, mijini, madereva wapeleke magari kwa jina la Yesu.
Again, God save us from all not good on the roads, in the homes, the drivers to drive safely in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Si zile mbio za kutaka kufika na kurudi tena.
Not the speed of wanting to get there and come back.
Kila sio la kufaa Bwana litangue.
Anything unworthy, God to bring to naught.
Kwa usalama wa barabarani, walimu, watoto wetu wanaotoka huko na kurudi mijini,
The safety on the roads, the teachers and our children, those coming from here and there in the to home.
shule zimefungwa, iwe amani.
To be peace all over.
Wafike mijini kwa amani, wakae kwa holiday ya amani.
To get to their homes in peace. And to have a peaceful holiday.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tuombe amani iweko salama.
We pray for peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila sio la kufaa Mungu wetu atuokoe nalo.
Anything unworthy, God to save us from it.
Tulalapo, tuamshwapo, sokoni, mabarabarani, mijini, katika taifa letu Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na kila mahali duniani kote.
Whenever we sleep, whenever we are waking up, on the market, on the roads, in the homes, in our nation, Kenya, Uganda, and Tanzania, Congo, and everywhere in the whole world.
Ndugu yetu yule kule Dubai, Bwana adhihirike, awe chombo cha kupokeleka.
Our brother in Dubai, God to be manifest, to be used as a vessel, to be received.
Kanisa linaanza huko.
A church is starting there.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Utaona yeye hata akirudi huku watadai tuleteni mhubiri huku.
You'll see when he preaches, he comes here, they will say, bring us a preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Dubai,
In Dubai,
tumuombeeni Mungu amtie nguvu, aguse kinywa chake, asiwe yeye anenaye bali Kristo Yesu Bwana wetu.
let's pray that God strengthens him and touch his mouth. Not for him to be the one speaking, but the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Pige magoti tumshukuruni Mungu na kumwomba Mungu.
Let's kneel and thank God and pray unto him.